Swali la ndugu yetu hili zuri, anauliza, je, Wakristo ni ndugu zetu na yaswihi kuwapongeza katika masiku yao? Jawabu ni ndiyo, Wakristo ni ndugu zetu na hakuna tatizo katika kuwapongeza katika masiku yao. Kwa mfano Christmas, kuwapa hongera jirani zako, kuwapelekea maua, kuwapelekea vyakula, au wewe kuchukua chakula kutoka kwao na kujumuika nao. Kwanza mtu huyo ambaye anawatoa Wakristo kwenye undugu, huyo tuna mashaka naye katika uelewa, na ndio maana hapa napokea maneno mazuri kutoka kiongozi wangu, shekhe wangu hafidhahullahu waraahu, Shekhe Jalala, Mungu amuhifadhi. Ana maneno mazuri, anasema haya maneno ya ovyo ovyo ya kutoana kwenye dini yanasababishwa na uchache wa kielimu na ni hatari sana. Anasema kuwa na elimu ndogo ni bora ubaki maamuma kuliko kusoma kidogo na ukapotosha jamii. Sasa kuna baadhi ya watu wamejivisha Uislamu na kazi yao ni kupotosha kwa uelewa mbovu juu ya dini yetu. Dini ya Uislamu ni dini ya amani, ni dini ya upendo, ni dini ya mshikamano. Huu ndio Uislamu. Lakini ukiacha hivyo, mimi nataka nimkumbushe huyu bwana, sisi na kushirikiana na Wakristo haijaanza juzi. Ukiacha sakafa zetu sisi, haijaanza juzi, imeanza kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anatuonesha namna gani ya kuishi na watu. Bwana Mtume anashiriki katika biashara na ami yake Abu Talib katika nchi ya Syria. Wanatoka wanaenda Syria kwenye biashara. Mtu miongoni mwa watu wa mwanzo waliobashiria, waliona dalili za utume Bwana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni Mkristo. Kuna uchache wa kielimu, alikuwa ni Mkristo. Bwana huyo kwa maarufu anaitwa Bahira, lakini wamezoea kumwita Buhaira. Huyu bwana alikuwa ni mtu wa mwanzo kuziona dalili za utume kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakusita tu kuziona, bali alithubutu kumfata mzee Abu Talib na kumwambia huyu mtu mumuhifadhi, kwa sababu sifa nyingi ambazo tulizisoma kwenye Taurati, tulizisoma kwenye Injili, sifa hizo anazo, mumuhifadhi huyu mtu. Alikuwa ni Mkristo shekhe, hakuwa ni Muislamu. Ukiachana na hilo, mimi nakukumbusha kitu kimoja kizuri sana. Hijra ya mwanzo walioifanya Waislamu kutoka Makka, maswahaba wanatoka Makka walielekea wapi? Walielekea Habeshi, Ethiopia. Nani aliyewapokea kule? Je, kule kwa sababu ya Waislamu sana? Kule kwa sababu alikuwepo kuna Muislamu sana ambaye ana uadilifu, au kuna mtu mkubwa katika Uislamu? La, bali Mtume alisikia kuna habari za kiongozi mwadilifu, na si katika Uislamu, alikuwa ni Mkristo. Alikuwa ni Mkristo. An-Najash, huyu bwana aliwapokea Waislamu na jina lake asili ni huyu bwana Ashma ibn Abjar aliwapokea Waislamu na aliishi nao vizuri na akawatendea wema, virozo na maajabu. Bwana huyu alipofariki, huko huko alipokuwepo alimswalia, na si tu kumswalia, bali alimwombea na mema, akamwombea Mungu, kuonesha Uislamu ni dini ya upendo. Ukiachana na hilo, Amirul Mu'minin Ali kabla ya kufariki kwake anawaachia usia mzito Al-Hasan wa Al-Hussein. Anawaambiaje? Anawaambia watendeni watu wote wema. Kwa nini? Kwa sababu annasu sinfan, watu ni sampuli mbili, imma akhun laka fi din, imma ni ndugu yako katika dini, ni Muislamu wenzako, ni Muislamu wenzako, au nadhiru laka fil khalqi, au ni mfano wa wewe katika maumbile. Ana haki zote za kufanyiwa mema, ana haki zote za kufanyiwa upendo, za kuishi naye katika wema. Sasa haya yote ukiyakusanya, unakuta Uislamu ni dini ya kutaka kuwa na watu, sio dini ya kuchukiana. Asiwadanganyeni watu ambaye anajivalisha mavazi ya Kiislamu, ana ndevu za kama za Waislamu ingawa zangu nzuri hizi anawaambieni kwamba Uislamu umepiga marufuku kushikamana na Wakristo, Umepiga marufuku kuhudhuria katika ratiba zao, umepiga marufuku kushikamana nao, huyo bado hajaujua Uislamu, bal bilaks.